Naweza nikasema hivyo kwa sababu ili yaitwe mashindano ya Afrika unajua katika haya mashindano ya Afrika yule ambaye unayemuona mle ni bingwa wa nchi yake, na kama si bingwa nchi yake basi kuna pointi atakuwa amezikusanya mpaka awepo pale. Kwa hiyo hili tukio linalotokea Jumamosi, kwanza itakuwa sio tu Simba kufuzu klabu bingwa, hapana. Kuna tukio lingine litaongezeka hapo katikati, kwa sababu tukio ni lipi? Katika mashindano haya hakuna nchi hata moja ambayo ina timu mbili katika mashindano ya Afrika klabu bingwa. Hakuna timu hata hii. Yaani kila nchi ina timu moja moja. Sijui Ivory Coast, ASEC Mimosas, sijui nani hivyo hivyo, yani Morocco ndo hivyo wana Wydad anaweweseka. Kwa hiyo sasa Simba Sports Club Jumamosi naenda kufanya jambo langu. Nikishafanya jambo langu tunakuwa tumepata faida nyingi. Naanza sana. Faida ya kwanza, tumepeleka timu mbili kutoka Tanzania. Faida ya kwanza. Faida ya pili, kuna kitu kinaitwa tourism, utalii. Utalii ni nini? Ni movement of people away from their home to other place for leisure, pleasure or studies. Katika tourism hapa kuna mambo mengi sana ya faida tutayoyapata. Mambo ya faida, watu wataangalia kwamba Tanzania imepeleka timu mbili, hii ni nchi gani? Watu watavutika na sisi watakuja. Kuachana na hivyo, timu zetu zitakuwa ni mabalozi wazuri kutangaza rasilimali zetu, kutangaza serikali yetu, kutangaza na kila mmoja. Bila shaka mimi sijawahi kupanda ndege ambayo iliyoratibiwa na mama. Bila shaka na mimi nitakuwemo humo. Ndege nishawahi kupanda, yani kwenye shughuli zangu binafsi, ila ndege iliyoratibiwa na mama na mimi niingie kwenye historia na mimi. Kwani hata wewe mwandishi wa habari, kwani wewe hutaki timu hizi zifuzu ili upande ndege ukatangaze utalii sehemu nyingine? Bila shaka utafurahi. Kwa hiyo kinachoonyesha hapa tu kwamba si kufuzu tu, kuna mambo mengi. Ndio maana tunasema football is beyond of football. Football ni business ndani yake, kuna biashara ndani yake, kuna wachezaji wataonekana, watauzika. Kuachana na wachezaji kuonekana kuuzika, kuna kitu kingine tu pale pale, kila mtu mmoja tu kutakuwa kuna utengenezaji wa ajira. Mfano sisi tunazunguka na hamasa, kuna watu wanaitwa fruit vendor, watu wanaouza vitu mbalimbali, maji nini, watanunua, watakuwa wamejiongezea kipato. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kina direct proportion na indirect katika hilo hilo jambo. Kwa hiyo naweza nikasema tulikuwa kwenye kundi gumu kwa sababu haya ni mashindano ya Afrika. Angalia katika kundi letu watu wote watatu, mmoja kaisha fuzu, watu wote watatu, kila mtu ana nafasi ya kupigania kuingia katika kundi kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo watu wasihuzunike, watu wasi feel guilt. Hii mechi tunaimaliza Benjamin Mkapa, na sisi wenyewe tuwe mabalozi wazuri katika rasilimali zetu. Mimi nimefurahi sana. Unajua nimefurahi sana vipi? Nimefurahi sana kusikia tunafanya hamasa kwenye mwendo kasi. Wazo lilonijia tu moja kwa moja, hii mwendo kasi pesa zake rasilimali ni rasilimali ambazo zimetoka kwetu. Yaani wewe hesabu kila kitu unachotumia cha serikali ni hata mchango wako nao umo, kwa sababu mimi nalipa kodi either direct or indirect. Sababu mimi nalipia vitu vyote. Kitu cha kwanza mimi namiliki kampuni yangu, na maana nalipia direct na pia nalipia indirect kwa kufanya nini? Nachukua na kata tiketi ya mwendo kasi, ina maana mradi unakuwa. Kwa hiyo nikaona naenda kutumia pesa zangu mwenyewe. Kwa nini nisi feel happy kwa kutumia pesa zangu mwenyewe? Kwa hiyo mimi niwape hongera, pia nitakuwa mchoyo wa fadhila. Bila shaka huyu ndo mzee wa Yudat mwenyewe, nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumpa kongole. Hongereni sana bwana kwa kutukaribisha sana. Unaona?
Ana lolote labda ya kushukuru kile ambacho Simba amekifanya?
Bila shaka
Mzee wangu kwema?
Kwema kabisa, habari.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hongera kwa kufanikisha zoezi.
Tunashukuru kwamba zoezi limeenda salama na tumeenda vizuri kulingana na matakwa ya wateja wetu, kwa sababu kama walivyosema Simba umekuja hata kutupromote sisi. Kwa maana hiyo mradi wetu utaonekana kwamba ni mradi wa wananchi kweli, kwa sababu wanautumia ni wao wenyewe. Wanaweza wakautumia kwa safari kutoka majumbani mwao kwenda makazini, na vile vile wanaweza wakatumia katika issue kama hiyo ya kupromote biashara zao, kwa sababu mpira ni biashara. Yeah.
Bila Bila shaka umeenjoy, ni kwa mara ya kwanza hii idea imefanyika.
Nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana. Ni wabunifu hao jamaa.
Neno moja.
Mimi ni mwananchi, lakini hao jamaa ni wabunifu.
Piga makofi sasa.
Bwana ni mwananchi na amekubali.
Yes, of course, you have to appreciate of what people they are doing. Haimaanishi ukiwa timu fulani haipasi upongeze hatua zinazofanywa na watu wengine. Hapana. Kuna mambo ambayo yanatokea sisi kwa sisi. Kuna wakati huwa tunachochana tu wenyewe kwa wenyewe, lakini kuna wakati tunasema ile uchalechale unakuwa unatoka unasimamia kwenye mradi wao. Mimi ni mtu ambaye ni katika kufuzu, watani kufuzu, kitu kikubwa ambacho kilichonijia kwanza, tunaongeza zile pointi za kushiriki timu nne mwaka unaokuja na mwaka unaokuja. Kwa hiyo pointi zinazidi. Bila shaka watazidisha point na sisi tunavyoenda tunazidisha point. Kwa hiyo lazima ufikirie beyond expectation. Lakini tukija kwa humu humu ndani ndio tutasigana, tutakwaruzana, unaona. Kwa hiyo mpira ndio unaenda hivyo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema washabiki, wanachama wa kila sehemu Tanzania, mikoani, Afrika Mashariki na Kati, kwa mtu ambaye ana uwezo, tiketi zinakimbia vibaya mno kama mbio za Usain Bolt, vibaya mno. Kwa hiyo wakati tiketi mapema, na wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma yako inavyopiga, au Waswahili wanakuambia unajikuna mkono pale unapofika. Kuna tiketi za 5,000, kuna tiketi za 10,000, VIP B 20,000, VIP A 30,000, Platinum kuna 150,000. Kwa hiyo utaangalia we mwenyewe. Platinum sold out. Basi ndo nimeambiwa sasa hivi. Unaona sasa jambo lilivyokuwa la moto. Kama hujakata tiketi, malizia kukata tiketi mapema.